I have no words to say thank you to him. God gives him 100 years of life. I wish that we have this president for at least 25 years. He, no, mali angini iko miaka mingi sana. So if we have this nchi itabadilisha.
But what has happened, kwa sababu ya wazungu sijui wameenda wapi, hakuna mtu anasaidia hiyo hospitali. Your Excellency, if you take over that one, hata Mungu atasaidia wewe na utaishi. Na mimi nafikiri hiyo sio mwaka 25. Wacha tubadilishe katiba. Wacha tubadilishe katiba. Kwani iko nini? Bwana asifiwe.
Mulionywa na Uhuru Kenyatta, mandugu zangu, amukusikia. Saa hii mtajuta, mtatamani ya kwamba afadhali Uhuru Kenyatta ule mlevu kuliko pasta mtakatifu. Siasa za kurukana, siasa ya ukabila, siasa ya kubadilisha katiba, siasa ya kuruka wengine. Uhuru Kenyatta alijua Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto, rais wa Jamhuri ya Kenya, jinsi mtu anaweza jua mkono yake. Lakini Mheshimiwa Rigathi Gachagua hakujua William Ruto ni nani. Alikuwa anajua naibu rais, naibu. Ndugu yangu, ninajiuliza Gachagua anajua nafasi yake kama naibu rais? Ndugu yangu, Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua, our deputy president, anajua mamlaka na uwezo lake kama vice president ya Jamhuri ya Kenya ama jui? Kama ni mara yako ya kwanza, na kuomba nipe support ya kusubscribe hii channel, like video, comment kwenye comment section tafadhali. Unapotazama share video. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki. Ndugu yangu, siasa za UDA, siasa za Kenya Kwanza, nafasi ya Deputy President Mheshimiwa Rigathi Gachagua iko wapi? Unasikianga waimbaji waliimba yote yawezekana bila Gachagua, yote yawezekana bila Gachagua. Hii ndio siasa William Ruto amejua ya kwamba Central Community ama jamii ya Wagikuyu hawako nyuma ya Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua. Ndio ona ya kwamba Mheshimiwa Ndindi Nyoro ameletwa. William Ruto ni mtu anacheza siasa karata chafu, lakini jamii ya Central Kenya hawakujua ya kwamba who is William Ruto ama William Ruto ni nani, hawakujua. Mheshimiwa Daktari ni hatari sana kwa siasa. Mheshimiwa Rais wa tano ni hatari, ni hatari, ni hatari, ni yule striker hatari sana, lakini hatari lake ndiyo inajulikana sasa macho ya jamii wa Gikuyu, ndiyo inajulikana macho ya Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua. Deputy President Gachagua hakujua ya kwamba Ruto ni hatari jinsi sasa inadhirika mbele yake ni hatari. Number 1, Mheshimiwa Gachagua amepewa jukumu la kupigana na pombe na kuharibu biashara ya Wakikuyu. Hiyo ni ukweli ya mambo. Ukweli ya mambo ya kwamba tangu jadi 1963 hadi wa leo ya kwamba tuko na miaka 60 kama nchi huru, pombe zipo, dawa ya kulevya ziko. Ndugu yangu, ni Mheshimiwa Deputy President atamaliza dawa ya kulevya? Je, ni Mheshimiwa Geoffrey Rigathi Gachagua Deputy President ndiye atamaliza mambo ya pombe? Je, na Wakikuyu ndio wanakunywa pombe? Kabila zingine hawakunywi pombe? Lasha, siasa chafu, siasa za kurukana, siasa za kumaliza mtu, ndio siasa ya William Samoei Arap Ruto. Mheshimiwa William Ruto ameleta Mheshimiwa Ndindi Nyoro nyuma ya Mheshimiwa Gachagua, ya kwamba Gachagua akileta kichwa inachukuliwa Ndindi Nyoro, Ndindi Nyoro ikileta kichwa inachukuliwa Mheshimiwa Kimani Ichung'wah. Ndugu yangu, hiyo ni siasa, na yote ikikatana inachukuliwa Mheshimiwa Minji Minji Anne Waiguru. Ulisikia kwamba Ruto akisema kwamba mwanaume akisimama kama rais chama cha UDA, mwanamke ndio anakuwa naibu. Fikiria mara mbili kama uko na akili ya kufikiria. Rigathi Gachagua, Deputy President. Ukweli iliyoko ya kwamba William Ruto ni hatari kwa Gachagua, lakini Mheshimiwa naibu rais aoni, lakini Atajua baadaye ya kwamba wakati atalia ndiye atajua ya kwamba Mheshimiwa William Ruto is no longer there. Ani interest yake, hisia yake haiko Central na iko kwenye Gachagua. Number one, Mheshimiwa William Ruto anaangalia macho kwa macho Mheshimiwa Wycliffe Ombesa, anaangalia kwa macho. Pili, Mheshimiwa Rais anaangalia Mheshimiwa George Natembeya, kwa sababu ako na Wetangula kwa mfuko, na Wetangula akileta kichwa analeta Mheshimiwa George Natembeya. Siasa chafu, one party one state ndio inaletwa hapa Kenya, lakini Gachagua hakujua ya kwamba itakuwa one party one state, hakujua. Ndugu yangu, ukweli iliyoko ambayo tunataka kusemezana bila uongo, siasa ya manipulation, anakumanipulate. Hiyo ndio siasa ya Mheshimiwa William Ruto. Ukitaka kujua ya kwamba siasa za William Ruto ni siasa ya kubadilishana lugha, ni haya. William Ruto kama jasafiri anatuma Mheshimiwa Musalia Mudavadi. Ninauliza kwa jamii ya Wagikuyu, nafasi yao kama jamii iko wapi katika serikali ya UDA? Alipo zero, haipo. Gachagua anafanya siasa ya kindani ya kumalizana pombe. Kumbukeni, nataka niwafungue macho wa Kikuyu ya kwamba Raila Odinga alitumika vibaya na Kibaki na mambo ya Mau. Raila Odinga akaona ya kwamba yeye ndio bora, anaweza maliza watu walihama Mau. Lakini wakati wa kura William Ruto alimwambia jamii ya Masai na Kalenjin na jamii ya Wakikuyu wenye kuwa ndani katika Mau, wakamwambia yule msaliti mkubwa ni huyu Raila Odinga, mlimpigia kura, lakini baada ya kupata kiti ya Prime Minister aliwasahau, akakuja kwa kanyaga, akawang'oa katika kwenye shamba lenu. Huyu ni Mheshimiwa William Samoei Arap Ruto. Wakati Kibaki alikuwa anaambia Raila ng'oa hao watu, Ruto alijua ya kwamba anatumika kisiasa, lakini ilikuwa jembe ya kumaliza Raila Odinga, na Raila Odinga alimalizwa, ya kwamba Kalenjin hawakumwamini tena Raila Odinga, Masai hawakuamini Raila Odinga, Wakikuyu hawakuamini Raila Odinga. Kwa sababu gani? Walihamishwa watu kwenye msitu ya Mau. Ndio siasa Mheshimiwa Rigathi Gachagua anachezewa na Mheshimiwa William Ruto. Number 2, ukiangalia katika kwenye meza ambao wakati watu wanagawa vitu kwenye meza, Gachagua ako wapi? Interest ya Wakikuyu nani anawakilisha? Hakuna. Kwa sababu gani? Yeye anaona ya kwamba anapigana mambo ya pombe ishe, lakini ajui ya kwamba vitu zinapangwa nyuma ya pasia, wao kama jamii wa Kikuyu hawapo. Replacement ya Wakikuyu katika kwenye siasa ama kwenye siasa ya William Ruto ni jamii ya Waluhya. Umenipata vizuri? Wale ambao watachukua nafasi ya kisiasa ya jamii ya Wakikuyu mwaka 2026 2027 ni jamii ya Luhya. Believe me, wakijaribu kuleta kichwa, ninawaambia wazi ya kwamba Mheshimiwa William Ruto atapeana mandate ichukuliwe. Siasa ya kubadilisha katiba. Wewe unafikiri mtu anaweza amuka tu siku moja sema tu tubadilishe katiba? Si mambo rahisi vile unafikiria. So imepangwa na ikapangika. Katiba itabadilishwa jinsi hao wangwana wamesema, lakini mtajuta. Nafasi ya Gachagua iko wapi? We warn you ya kwamba William Ruto nia yake kubwa ni kutawala milele na milele daima hadi kifo imutoe. Lakini Wakikuyu hawakuamini ya kwamba kwa nini tunasema haya. Uhuru Kenyatta alijua ya kwamba haya itafanyika. Unasikia kwamba sasa wanasema wabadilishe katiba for what benefit? Ya kwamba Kikuyu aondolewe. Ndugu yangu, grudge ya kati ya Jaluo na Kikuyu haipo, lakini grudge ya Mkalenjin kisiasa na Kikuyu kisiasa itadumu milele daima. Siasa za kurukana. Tulikuwa na Moi miaka 24. Jaluo Muluya ndiye alirejeshia Kikuyu kiti. Sai Ruto amenyakua Muluya, anapiga hesabu ya kuchukua Jaluo. Ni nani huyu atakuja kumkomboa tena Mkikuyu kwa mkono ya Mkalenjin? Ndugu yangu, ni ngumu. Gachagua lazima apige hesabu. Na ndio usikia kwamba Gachagua akisema kwamba Uhuru Kenyatta ni boss wao. Si kawaida. Si mambo rahisi kwa Gachagua kusema Uhuru Kenyatta ni boss wao. Ashajua ya kwamba anakarangwa kwa mafuta yake. Anajikaanga ya kwamba alidharau Uhuru Kenyatta. Na hiyo ndio siasa.
William Ruto alikuwa anataka ya kupiganisha Kikuyu na Kikuyu ili achukue nafasi ya kutawala. Wakati wanapigana, yeye anapiga hesabu yake ya kutafuta jamii fulani ya kureplace Kikuyu. Usaliti wa kisiasa ipo na ipo na itakuwepo sana. Nauliza Mheshimiwa Deputy President, nafasi yako kama Deputy President iko wapi kwa kweli katika kwenye meza ya kisiasa ya chama cha UDA ama muungano ya Kenya Kwanza? Langu jina ni Mjukuu. Ninawapenda nyinyi wote, hadi baadaye. Mungu awabariki. Nitakuja tena kuwafahamisha siasa za kurukana. Mungu awabariki nyinyi wote.